Wakulima kutoka kaunti tofauti wanapoendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mihogo na
Mwakilishi wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Kenya, Finyange Pole, aliwahimiza wakulima kulima mazao ya muda mfupi kabla ya mvua ya El Nino.
We want to encourage our farmers around this time to grow these short-term crops because cowpeas, green grams and beans, they mature within 45 days and the rains are still with us. So we want to encourage them to grow those crops and to also not forget planting coconut and cashew nut, especially during the October rains, because we are told we are going to have some El Nino.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Kilifi Mbetsa Chibule alisema wameanzisha mipango ya kuchimba mabwawa itakayowasaidia wakulima wa pamba.
Tumefanya mikakati ya water harvesting ili tuhakikishe katika ule ukulima ambao wameenda kufanya waweze kufanya kama kina mama tumeambia mambo ya garden farming na pia ukulima ule ambao ile climate ya pale itakwenda kusaidia, ambao sasa tumepatia sana muhogo, maanake tumeona ni zao ambalo linakimu both weathers, yani si kama mahindi. Wajua mahindi ataka continuity ya mvua. Kwa hivyo sorghum na muhogo ni kitu ambacho tumewagogotea kwamba waiembrace.
Semi hizi zimejitokeza katika warsha ya kilimo inayoendelea katika kaunti ya Kilifi, wakulima wakipata ushauri wa jinsi ya kugeukia kilimo cha kisasa.
Haya ni maonyesho ya wakulima. Tumeleta wakulima wamekuja kutoka sehemu zote za area hii ya pwani wapate kupata masomo ili wajue ni mazao yapi wanatakikana wapande, jinsi watakavyoyapanda na kuvuna, na baada ya mavuno pia. Na pia tumewaleta wanunuzi ambao wameweza kukutana na hawa wakulima, wamejadiliana, wamesikizana bei, wamesaini mikataba ili kwamba mkulima atakapovuna yale mavuno yake asikose soko. Na hiyo ndio jambo la muhimu tunalofanya kama EAGC, kuhakikisha kwamba mazao yanapata soko na mkulima anapata tija kwa kupata malipo mazuri kwa mazao yake.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.